Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Sikiza Fatuma Barayani nikwambie. Ukienda kwa media, nenda ukaaddress media. Uambie kwa nini UDA Mombasa inkufa. Mombasa hakuna UDA. Haujawahi fanya registration ya chama. Hauna delegates wale mimi niko nao wenye ninawapeana kwa hiyo ofisi ya UDA hauna. Na ukizungumza kwa media, msimdanganye Ruto. Usimdanganye Ruto, kajifanya ati wewe mwanamke sana, wewe ndio wajua kujibu. Kama Mombasa County kungekuwa na UDA, kungekuwa na wanawake wengine wangenijibu. Ingekuwa UDA ingejua hiko. Lakini wewe ambaye Sarai kuweka mfukoni, yuwa kupeleka na remote. Na mumfanya UDA kambe ya baba yenu na mama yenu. Mwamdanganya Ruto ati Mombasa kuna UDA. Mombasa kuna UDA. Mimi ndio nimeprint madera ya UDA Mombasa. Na mimi ndio nilitoa mama hapa nikawapeleka Kwale. SG akiwa Mombasa. Nikaenda huko kwa Fatuma Chani. Na Ruto akaona kazi yangu. Nafikiri wewe ulikuwa. Na huyo SG alikuwa. Na juzi Mheshimiwa Ruto akija hapa, mapembe ya ndovu, sijui mambo ya blue economy, mambo ya yala, sijui football. Aliona wamama walivaa yellow. Kalinga pia alikuwa, tukatembea, tukajulikana nani anatoa watu. Kwa hiyo wewe kama uko hapo kwa SG, kula pole pole, na wakati wako ni huu wa mwisho. Nakwambia tena Fatuma Barayani, hakuna siku utakuwa women rep Mombasa County. Take it from me, chango hiki. Na kama UDA Mombasa County hakuna. Mimi ndio ninauza chama cha UDA. Ruto mwenyewe wajua mimi ninauza chama cha UDA. Huyo Sarai wajua. Ofisi ya UDA Igini wanijua. Kiptoi wanijua. Malala wanijua. Madam Veronica wanijua. Wewe ukiingia UDA mimi niko UDA. Huwezi nipanga na chama cha UDA. Nimeregister delegate na pesa yangu. Alafu ulivyokosa haya uenda kusimama kwa media wasema mimi natumiwa na Mohamed Ali. Mohamed Ali akiingia UDA nikuta UDA. Mimi ndo ninamkaribisha Moha. Lakini kwa sababu Mohamed Ali alikuwa anataka ubunge, alikuwa na nguvu kwa sababu alikuwa independent. Mohamed Ali alipoambiwa alete coordinator hakunichukua mimi kwa sababu nilikuwa si mtu wake. Akamchukua Samiri. Akawa coordinator wake. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nampenda Ruto, si kutoka UDA. Nilibaki nikawa plan B ya Ruto, nikawa nafanya registration na coordinator wangu. Na walipa mimi na pesa yangu. Wakiingia mashinani na watilia credit na pesa yangu. Pale mahali Madam Veronica yuko, Mungu amuweke na mpe umri. Madam Veronica ndo amesimamisha chama cha UDA mpaka Ruto akapata 44%. Wacha Sarai ankuja kudandia. Ati waenda kukaa kwa media, oh Milito wajua iko kwa Riggy G, oh sijui wa Munyoro iko kwa Riggy G, sijui Mohamed Ali iko kwa Riggy G. Mohamed Ali atakukera. Mohamed Ali ikiwa atakwenda kwa Riggy G ni yeye Mohamed Ali. Ni urafiki wake wa yeye na Moha. Yeye na Riggy G, mie ni usu. Mimi nitasimama na haki penye haki. Hamtatufanya gasia mkatuchezea hapa Mombasa wa bara, mkatufanya sima stupid. Women leader ipewe Mswahili wa Mombasa, chama ape mtu wa hapa. Sisi wengine kwa sababu kina Mildred Odinga hatufai kuwa ma women leader. Twajua kutumika na chama for nothing, my friend. UDA siuzi. Fatuma Barayani, Sarai mwambie maandamano loading. Najipanga. Na nitajitokeza, naona mtajua nitajitokeza vipi. Nitajitokeza ile design ya Gen Z. Mkiamka asubuhi mimi niko uwanjani, Sarai must go Mombasa County. USG wake apambane kuandika watu kazi, si vifua. Na kama wewe mwanamke kweli Fatuma Barayani ungekuwa unashika wanawake wenzako mikono. Umpewa pesa za bure pia ushindwe kubuni vikundi vikamuimba Ruto. Mumpewa kazi na Ruto, hakuna kazi yote ya maana ambayo unamfanyia kazi Ruto. Wewe ndio ukakae kwa media, oh yule mwanamke antumwa na Mohamed Ali. Mimi Mohamed Ali hajanituma. Usitafute kiki na usimpe Mohamed Ali sympathy kwa kumtaja kwa sababu mwamuogopa. Mwana Mohamed Ali mwanamume wenu lazima mumtaje kwa sababu mwamuogopa. Sarai anaingia kwa Moha, anaingia kwa Ruto, hana ajenda yeye, ajenda yake ni kumtilia sumu Mohamed Ali. Akosane na Ruto. Oh, Mohamed Ali yuko na Riggy G. Mohamed Ali alikuwa na Riggy G Mombasa hana kura. Riggy G alikwambia ni nani atamsupport Riggy G awe president? Nani kakwambia? Mimi ninamsupport Uhuru miaka 10. Lazima nimalize na miaka 10 ya Ruto. Kwa taarifa yako Fatuma Barayani. Lakini Mombasa County msimdanganye Ruto, hakuna kura za UDA. UDA Mombasa imekufa.
Mimi nazungumza kama presidential coordinator wa UDA. Nilifanyia kazi chama cha UDA. Nanunua pesa zangu, nikanunua branding ya UDA wa mama wangu mpaka nguo zangu za chama. Ninachouza chama ni pesa yangu, sipei na ofisi ya UDA. Lakini ndio kaingia kwa media, hata nitukane, hati ninatumwa, wote wajua yule milii yuko kwa Riggy G. Furahisha roho yako mama. Lakini Sarai mwambie hawi governor. Take it from me, chango hiki. Sarai hawi governor Mombasa. Sarai hawi governor. Wacha ile ya GTI ya Sarai must go ile ntela. Mimi Sarai nitamfanyia maandamano maishani mwake hataamini. Hata kaa akijiuliza yule mtoto wa kike sijui nilimkosea nini. Na vita vyangu mimi na wewe si personal issue Sarai. Tutapigana na wewe kwa sababu ya siasa. Wewe nikanyage mimi kwa Ruto, mimi nitakukanyaga Mombasa. Utajua Mildred Odinga ni nani. Wamama wako kwa mkono wangu hapa. Hao ndio kuna kutoa nao press kama nawaona. Hawafiki hata 30. Ni wale watu wanaojifanya ni vierere kwa Sarai wana ushiba wao. Sijaona sura ya Sali hapo. Sijaona Hawa hapo. Sijaona kina Kandi. Sijaona kina Rukia. Sijaona all the coordinators Mombasa County, sijawaona. Ndio ujue kama UDA nchoka. Kwa Barayani UDA huwezi ibeba na kifua my friend. Watu wamechoka. Sarai UDA ameimaliza. Tafuteni mahali mkae mkakutulia. Hakuna UDA Mombasa. Na mimi ndo naongea. Na sijali dudu wala mende. Na Mildred Odinga ni mmoja. Na mimi ndio presidential coordinator wa Ruto mashinani. Kukiharibika nitamwambia Ruto ukweli. Hakuna mtu akumwambia Ruto ukweli. Sarai wa mramba Ruto kishogo. Yeye wataka ubabe tu. Ona napewa SG na kanyaga mkanyaga nani na wajikanyaga. Hatukuone Sarai uende wa. Subiri. Mimi hata mkaniita con lady, hata mkaniita con woman, ukweli nitawaambia. Zungusheni picha yangu mpaka mchoke. Hiyo picha yenye mwazungusha ni picha ambayo Ruto alirusha kwa peji yake. Mkaenda mkatafuta hiyo picha kwa sababu mwajua Ruto ndo alirusha, mwa blackmail vitu ati Ruto ndo amezungumza. Sasa nikwambia Mheshimiwa Sarai, hautamharibia Ruto kura. Alafu ati mimi mtu wake wa mashinani ambaye huwa anaweka effort yangu namtafutia Ruto kura, ati nisizungumze. Mimi nitakwambia ukweli mara. Hakuna UDA Mombasa. Kwa nini tufiche? Na UDA umeiua. Kwa nini tufiche? Alafu mtu kama Fatuma Barayani, Fatuma Barayani waweza kunifanyia mimi nini? Waweza kunifananisha mimi na Fatuma Barayani? Awe asoma, awe lawyer, awe na hawezi ingia ground venye mimi naingia, na hawezi leta kura za Ruto zile mimi naleta. Sasa kama Fatuma Barayani ni mwanamke, aingie mashinani amtafutie Ruto kura. Lakini msitafute picha yangu kuizungusha ati huyu mwanamke ndiye koni mkubwa. Mimi ni koni. Mwalimu wangu ni wewe Sarai. Wewe ndio ulinifundisha uwizi. Usiniite mimi koni. Na watu wako hao sijui Ahmed wako wewe vijana wako usiniite mimi koni. Wakati wao kama mimi ni koni, wao ni wenzangu, walijuaje? Mwizi hujua waizi wenzake. Nilipokuwa kwenu nilikuwa malaika. Nikija kwa ofisi ya UDA si ofisi ya Sarai. Ofisi ilikuwa na Madam Veronica. Na Madam Veronica akaondoka, Malala akashika, Malala akaenda, na Sarai yuko, na Sarai atakwenda, na mwingine atakwenda. Hakuna mtu za kunizuia mimi kuja katika ofisi ya UDA. Ofisi ya UDA si ya mama wa mtu, wala si ya baba wa mtu. Na ikiwa nilitumia nguvu zangu kumtafutia Ruto kura, ukweli nitauzungumza. Mombasa hakuna UDA. Na hakuna mtu mwingine yuwazungumza. Mimi ndio nazungumza. Kwa sababu huyo Igin, huyo Kiptoo, hiyo ofisi wanajua effort yangu, kazi niliyofanya hiyo chama. Kwa hiyo msinipimie pumzi. Hakuna mtu anaweza kunipimia pumzi. Take it from me. Nitawaambia venye kwaenda. Na msimdanganye Ruto ati wewe ni SG, ati unshika Mombasa. Sarai hakuna mtu ya kutaka Mombasa. Mombasa watu wanchoka na dharau zako, watu wanchoka na attitude zako, watu wanchoka hauna foundation. Watu uliotoka nao kutoka ukiwa Wiper mpaka leo, tuoneshe mfano umewafanyia nini? Unguja kushikana na watu wengine juzi juzi tu. Fatuma Barayani waingia UDA antukuta. Mimi niko mashinani masaa 24 na wamama na wabembeleza wampigie kura Ruto. Huyo Fatuma Barayani waingia mashinani. Ati mwenda kuni blackmail, ati con woman. Yes, serikali ni yangu. Ndio maana naiba na nitaiba na nitaendelea kuiba. Kama we ni mwanamume ama mimi ni mwanamke, kuna evidence na evidence. Nenda polisi, katafute ma CID, uwaambie huyu mwanamke yuiba, mbona munishiki?
Sasa mniache naiba na nitaendelea kuiba. Na kama wamama nawaibia na mwingine yuweza kwenda kuiba na aende akawaibie. Kenya si yetu sote. Mimi nitaiba mchana na usiku. Na hao wamama ninawaibia ndio mtanikuta nao. Lakini Sarai tutakwambia ukweli. Na kiongozi mzuri ni yule anayekubali kukosolewa. Mbona wewe hutaki kukosolewa? Ati wenda kuniekea Fatuma Barayani wa mtaja Mohamed Ali. Mwenda mkamtengenezee Fatuma Barayani ankuwa blogger wa Moha. Moha nitafuta mahali ankai wa mtaja Moha mahali ambako astahili hata kutajwa. Ati antumwa, anitume. Nyinyi muona mimi na miaka 10 ama mimi na miaka 20. Mimi ni mtu mzima na watoto wangu na familia yangu, my friend. Sitafanyia siasa mtu akishiba yeye na watu wake. Mimi kazi yangu ni kupiga kelele na kuingia ground kutafutia kura. Mumwambie Ruto ukweli. Kura za UDA Mombasa County hakuna. Watu wamekasirika. Tunajaribu kuleta kura pamoja sahihi. Na huko kwa Ruto ndio niko. Sarai. Tutabanana na wewe huko huko. Huyo Ruto ambaye mbosi wako, mimi Ruto pia mbosi wangu. Sasa usipate shida ukiambia watu waniite mwizi eh? Hassan Sarai. Waambie waende polisi na wakatoe na evidence na ushahidi. Na mimi niko masaa 24 na hii Kenya ndio nitaizunguka na Ruto ndio nitamtafutia kura, lakini Sarai nitakukanyaga. Take it from me. Nitakukanyaga, utapenda. Mombasa si yako bwana. Ulikuwa governor lini? Ulikuwa senator on 5 years. Ulitufanyia nini? Ulikuwa senator, tuambie ulitufanyia nini? Hata sasa hii tukae tuje tukupatie governor. Divide and rule. Kila mtu kwako ni mbaya, watuletie ukabila na urangi. Nyinyi ndio mko na urangi na ukabila. Amutaki wa bara, mwenyanyasa wa bara. Chama na Mswahili, women leader wa Mswahili. Wabara kazi yao kupiga kura, wakitafutia kura viongozi, mkishiba mkitukanyaga, mtajua Mombasa ni ya kila mtu, si ya Waswahili. Mombasa mtajua kuna Wabaluya, kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna Wakamba, kuna Mijikenda. Safari hii tutawanyoosha, labda mpange kuiba kura. Lakini kama ni kura kupigwa, hakuna mahali viongozi mtakwenda mtatupangia ama mtatupimia pumzi. Na hakuna vile mtatupanga, my friend. Watu wameamka. Niliwaambia kura ya Ruto haina mjadala. Kura ya Ruto muniachie. Nitapambana, wamama watamtafutia Ruto kura. Lakini usije na kiburi chako Sarai, ati milii niko lady utumane watu wanitukane nitakuacha. Nitakwambia na hakuna mahali utanipeleka. Nitakwambia na wewe ni SG, sikutukani na kupa fact. Na kama waweza kunifanya chenye waweza kunifanya ukanifanye, nione.